Hii ni Mtoro TV.
Wape kisa kimoja kingine cha vijana watatu ambao mmoja wao katika hao watatu wiki ya Ijumaa ya jana tuliswali naye hapa. Kisa hiki amekisimulia yeye mwenyewe na kisa kilichotokea wala si kisa ambacho cha kuzusha. Vijana wale watatu ni watu wa Kilimanjaro, Moshi huko. Sikukuu ya mwaka juzi walipanga kwenda Arusha kwa ajili ya starehe zao za dunia. Nikiongea starehe za dunia mshanielewa? Ni vijana watatu, tena kwa bahati wote walikuwa ni Waislamu. Wameondoka hapa na gari yao moja Prado, wanakwenda na wameshawatanguliza wanawake wao, labda niseme hivyo, wako hotelini wanawasubiri mabwana hawa wanakuja kutokea Dar es Salaam, lakini wao ni wakazi wa Moshi, wazaliwa wa Moshi, maisha Dar es Salaam, nyumbani ni Moshi, wanakwenda Arusha kufanya starehe zao za uzinifu. Wamekwenda vijana hawa, walivyofika njia panda ya Segera, huyu kijana anasimulia, ukampata usingizi, akawa anasinzia akalala. Ikamjia ndoto, mmebakisha kilomita 300 kwenda kufa. Yule bwana akaamka, kufa tena? Lakini akachukulia kama ndoto tu, akaanza acha. Wamekwenda, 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 wamekwenda mpaka wanafika Idaru. Yule bwana usingizi wenzake wanakula mziki tu, yeye akili yake ile ndoto imemvuruga kweli kweli. Kufika Idaru anaambiwa una kilomita 250 mnaenda kufa. Yaani ndoto ya pili hiyo. Yule bwana akaona hii hata si ndoto ya kawaida. Jamani yule bwana akaekti kuumwa tumbo pale. Tumbo limembana kweli kweli. Lakini haumwi, ila ile ndoto tu ilimtisha. Basi akashuka, wenzake wanamtia ujinga, we mama bwana, we hivi bwana, we vile, maneno yale ya kejeli ya ujana. Sawa nyie akina baba nendeni, mimi narudi mama. Yule bwana akashuka, akapanda basi, yeye anaelekea zake nyumbani kwao Moshi. Sasa ile safari ya kwenda Arusha, yani akaona kwamba hata mimi mkinishusha Moshi hapo itakuwa kama ni mbali, mimi nishuke tu njiani. Akashuka njiani yule bwana, wale vijana wawili waliobaki, dereva na mwenzake, wanafika mpaka Moshi round about pale, wanakwenda wanaongoza njia ya Arusha. Sasa kabla hawajafika Arusha, zimebaki kilomita kama 60 au 50 na kitu, wanapata ajali wao na lori sura kwa sura. Pale pale hakuna aliyotoka wao wala gari yao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule kijana amesalimika, amekuja kutuhadithia kisa hiki yeye mwenyewe. Angalia vijana hawa mwisho wao ulikuwaje? Hata kama hawajafika eneo lao la dhambi, lakini ile nia yao kwamba wanakwenda kwenye dhambi, hatujui Allah subhanahu wa ta'ala atawahukumu vipi. Ndugu zangu Waislamu, nimalize kwa kuambia kwamba mauti yanakuja ghafla na sisi sote ni wasafiri, na ndiyo maana Abdullah ibn Umar ni mmoja kati ya masahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa na maneno yake maarufu, alikuwa akisema siku zote, ala inna dunya qad irtahalat mudbira wa inna al-akhira qad irtahalat muqbila wa likullin minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i ad-dunya fa inna al-yawma amalun bila hisab wa ghadan hisabun bila amal. Anasema, mwanadamu, kila aliye duniani leo aelewe kwamba dunia ishampa mkono wa kwaheri na muaga, lakini kaburi na akhera Lishamwekea mikono kwa ajili ya kumpokea leo, kesho anaingia kabrini. Akatwambia mwanachuoni huyu kwamba kila mmoja kati ya hivi viwili, kati ya dunia na hii kaburi, kila mmoja lina watu wake. Sisi Waislamu tumeombwa na kuamrishwa tupende sana akhera kuliko ni kuipenda dunia. Leo mwanadamu duniani unafanya matendo, lakini hisabu yake hujui kwa Allah utakwenda kuikuta nini, na kwa Allah kesho subhanahu wa ta'ala unakwenda kupewa mahesabu yako matendo uliyofanya hapa hapa duniani. Ndugu zangu Muislamu, Allah tujalie nguvu tuweze kujipanga kwa ajili ya kaburi. Allah tusamehe makosa yetu pale tulipoteleza. Allah tujalie sisi na vizazi vyetu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailin, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Hii ni Mtoro TV.